Katika tendo la katika matendo ya usiku ya mume na mke, Stephanie awe hajachoka, awe mzima kiasi kwamba Stephanie amfanyi mwanaume asifikirie kwenda nje, kwa sababu Stephanie alikopita kule kwenye kitchen party, alikopita kungwi, vitu alivyofundishwa Stephanie awe na muda wa kuvifanya. Lakini Stephanie huyu ninayemzungumzia hivi sasa ni Stephanie ambaye ametoka kusuka, kachoka, kagombana na wateja, ana hasira, naongopa.
Au hakuna kitu kama hicho wewe. Nyumbani nyumbani, kazini kazini. Nikisema saizi niko nyumbani na mume wangu, basi niliyoyapanga kumfanyia mume wangu nitamfanyia. Na nikisema saizi nipo kazini, niwe nifanye vipi ili nielewane na wateja wangu? Nitaelewana na wateja wangu, lakini sio hayo unayoongea wewe. Kwa hiyo unaoa mwanamke kwa ajili ya kazi ya usiku tu.
Kwani unaniudhi?
Bado tu nitakupa na sindano upate kushona vizuri. Hayo unayotaka wewe.
Wewe kabila gani?
Mie Mwela.
Stephanie, mimi pia Mwela, lakini hapana. Wewe umezidi.
Mimi mamangu Mwela, babangu Mwela, na kwetu Lindi vijijini wilayani Ruangwa.
Mamako ndivyo alivyoishi hivyo na babako.
Tofautisha, ushasema mamangu na babangu. Mimi tayari mtoto na siko kwao tena.
Babako na mamako waliachana wako pamoja?
Wapo pamoja mpaka hivi sasa ninavyoongea.
Unajua ni kwa nini babako na mamako mpaka leo wako pamoja?
Makubaliano yao.
Sio makubaliano yao, ni kwa sababu mama yako kakubali kuwa mwanamke. Mamako anafanya kazi.
Yaani ungejua mamangu anafanya nini wewe wala usingekuwa unaongea.
Bibi yako, tuachane na mamako, bibi yako.
Bibi yake.
Kama mama yako anafanya kazi, ajifa mjanja.
Bibi yangu mwalimu wa domestic.
Mama yake bibi yako.
Huyo sijamuona.
Bibi yako mwalimu anafundisha.
Da kubwa hii. Na ina vitongoji tu.
Wewe una miaka mingapi?
Na miaka 25.
Uko tayari kuachika?
Kwa ajili ya kunikataza mimi nisifanye kazi? Unaniacha tu.
Mumeo ana miaka mingapi?
Sijui na miaka mingapi.
Lakini mkubwa mkubwa.
Mkubwa.
Lakini kalalamika mpaka kachoka.
Yaani mpaka kasalenda mwenyewe. Alafu dereva hivi. Nikamwambia kama unaona kazi hiyo ngumu, kaa chini nipe mimi funguo nikaendeshe gari.
Hii kubwa kuliko. Ni kweli mumeo kalalamika sana, si ndio?
Tena. Sasa hata kama ukilalamika, mimi ndo nishakaza msuli nataka nifanye kazi. Ukilalamika isaidii. Kikubwa nipe hela msingi nikafanye biashara, uone kama utaendelea kulalamika. Huwezi kulalamika. Utalalamika na nini sasa? Lakini kama hujanipa hela msingi basi utaendelea kulalamika kwa sababu nitakuwa nakufanyia yaani utaona kero. Kutwa kucha nitakuwa nakwambia nipe hela ya biashara, nipe hela ya biashara. Tayari nitakuwa nakukera. Lakini ukinitimizia ninachokihitaji, huwezi kulalamika.
Ambacho kutimiziwa wewe unamaanisha ni msingi, sio vitu vya ndani. Wewe umeshasema hata ukipewa nini lazima utoke nje.
Nitoke nje nikafanye biashara. Kwani hiyo biashara nitafanyia ndani? Ina maana nitakuwa na wateja wangu wanaokuja pale nyumbani?
Wewe kule unapokwenda unatafuta nini? Si hela.
Hata kama natafuta hela. Wewe ofisini unaenda kufanya nini? Si hela.
Ili nikuletee
Na mimi nataka nikuletee.
mimi
Tuwe tunaleteana. Wewe umepata shilingi ngapi tunahesabu hapa tunaunganisha zinakuwa nyingi. Wewe ni la, wewe una 200,000 mimi na 300,000, tukiunganisha 500,000. So nyingi. Tunapeana pongezi. Mke wangu leo umekaza msuli huko ulikokuwa.
ndivyo anavyofanya hivyo mumeo.
Ndio inavyokuwa, ndio inavyotakiwa sasa.
Sio inavyotakiwa, ndivyo anavyofanya mumeo.
Ndio. Ukirudi tunaunganisha.
Yeye yuko ana furaha, unafikiri mumeo ana furaha? Hana furaha.
Anafurahi, angekuwa afurahi asingekuwa ananiamsha asubuhi, hey, mama muda huu wa kazini saa hizi.
Anakuamsha kwa sababu ndio ushajitengenezea nafasi hiyo.
Hakuna hivyo wewe hutaki kabisa mkeo afanye kazi. Utamwamsha asubuhi nenda kazini. Si unamwacha alale apitilize.
Wewe si umeshanionyesha hapa kwamba wewe kigagula kwamba umekomaa, umefanya ubishi.
Vigagula, yani mimi na wewe ni vigagula. Yani wewe huyo mkeo uko nyumbani ana kazi nzito sana.
Wewe sio ana kazi. Ana starehe.
Hakuna kitu kama hicho.
Ametulia. Na nikwambie ukweli, ameng'aa. Umeelewa?
Kung'aa sio sababu.
Anang'aa.
Kung'aa sio sababu ndugu yangu.
Lakini sasa wewe unataka kwenda kiguna nchi na kila siku. Tazama wewe una miaka 25, lakini mwisho wa siku sasa hivi unazeeka.
Kakwambia nani?
Angalia unavyoonekana, utachoka,
Kakwambia nani? Nani alokuambia? Mimi nikisimama na mtu mwenye miaka 30 au 40,
unaonekana naye uko sawa.
mimi naonekana yani bado si ndo na miaka 20, sijui 22.
Hapana, kwa sababu ya
Mfano tuongozane mimi na wewe.
wewe unaonekana mkubwa kwangu.
Wewe utaonekana mimi unanibaka. Tena unanibaka kabisa mtoto wa miaka 18 mimi.
Ni kwa nini mnatufanyia hivi sisi wanaume?
Tunawafanyiaje? Matakaje kwani?
Kweli kabisa, samahani. Yani naomba Stephanie, Kwa nini mnatufanyia, kwa nini mnatufanyia hivi wanaume?
Tumewafanyaje?
Kwa nini mnatunyanyasa hivi?
Tunawafanyaje?
Kwa nini mnatuburuta hivi?
Tunawanyanyasa. Sasa hivi ndio mnaona mnanyanyaswa baada ya wanawake kutaka nao kujishughulisha.
Ndio.
Si ndio?
Kwa nini mnafanya hivi? Dunia zamani haikuwa hivi.
Ilikuwaga kipindi cha nyuma mwanamke akikaa nyumbani, umerudi huko tena kazini. Umekaa tu hapo.
Nani mwanaume mwenye akili hawezi kusema maneno.
Nikutafutie hela nikuwekea hapo. Nini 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 nini, maneno kibao yanatoka. Sasa hivi mwanamke kashapata akili, kichwa kimepanuka na yeye anataka kutafuta ili yale maneno yale yapungue ndani.
Mwanaume mwenye akili hawezi kusema maneno hayo kwamba umekaa ndani
Wewe ndo unaongea. Wewe ndo unaongea. Lakini wakati huo ushanitoa nyumbani kwangu mimi kwetu, nimekaa tu na babangu na mama yangu nasubiri baba aende kazini, akirudi mimi ndo nipate riziki. Wewe ushakuja kunichukua, ushanipeleka kwako.
umeshasema baba yako atoke. Kwa hiyo kumbe ni kawaida baba ndiye anayetoka.
Yaani wewe bado hujanielewa na hutanielewa.
Nishakuelewa hivi.
Kwa sababu wewe muongeaji na mimi muongeaji tumekutana.
Hapana, nyinyi
Bado. Wewe utakavyonichukua mimi umenioa, umenipeleka kwako. Sina shughuli yoyote.
nimekutoka babako, nimekutoka babako, babako ndo alikuwa anatoka na kuletea wewe chakula na kusomesha.
Nisikilize sasa. Sina shughuli yoyote.
Sasa wewe kwa nini unataka tofauti huku?
Nisikilize. Tofautisha enzi za baba na mama wakati huo na sio sasa hivi.
Si kwani ilikuwa kuna nini zamani? Zamani
Kipindi hicho hata shambani mnaenda wote, baba akashika jembe, mama akashika jembe, upo. Mnaenda kusaidiana kwa nini?
Sasa tofauti iko wapi?
Kulima. Lakini nyinyi wa sasa hivi nyinyi mnajifanya nyinyi ndio vibeberu, kuwafanya wanawake wakae ndani.
Tunawapenda.
Kapika kamaliza kasugua sufuria, ana kazi ya kufanya kalala. Hakuna hiyo sasa hivi.
Ndio vizuri unenepe uwe safi.
Anakuambia wewe.
Kwa sababu kwanza wewe unajua kuna kitu kimoja hamjui.
Hata lingekuwa jumba hilo.
Sikiliza.
Wakukonda wakukonda tu. Upo. Wakukonda wakukonda tu. Kama hajalizika nenepi maisha.
Sasa wewe kinachokufanya usiridhike ni nini?
Kwa nini umnyime haki yake kama anahitaji na yeye kufanya kazi?
Haki ipi? Haki ilipoandikwa mwanamke atoke kufanya kazi wapi?
Na wali kuandika mwanamke akae ndani asifanye kazi wapi?
Wewe mimi nabeba mimba.
Kumbe unajua kama mimi ndo nabeba mimba na ninazaa.
Sasa kwa nini usitulie ndani?
Kwa nini ubishane na mimi?
Wewe una uwezo wa kufanya
Ndio ujue kabisa unavobishana na mtu anayekuleta duniani ana hiari kukuleta au kukuzuia.
wewe kazi ninayofanya mimi wewe unaweza kufanya?
Tunaweza tukatofautiana.
Maini ya kunguni thubutu yako.
Mwanamke sasa hivi, thubutu na nani?
Kazi ninayofanya mimi wewe unaweza kufanya?
Zege mimi naweza nikabeba.
Wewe acha wewe.
Mimi zege unaweza kabeba. Wanaume siku hizi wanasuka. Upo?
Hiyo kusuka sio tatizo kwa sababu
Sasa ndio ujue kama na nyinyi mnajileta kidogo kidogo ila mjijui tu.
nyinyi mmeingilia kazi zetu.
Siku hizi wanaume wapishi. Unajua hilo?
Suruali zetu mnavaa, mashati yetu mnavaa, fulana zetu mnavaa, biashara zetu mnataka kufanya, tunachofanya sisi mnataka kufanya, lakini wewe sio sawa na mwanamme.
Wapi? Wapi? Na haijalishi. Ina maana wale wanaosuka kule saluni wanaume wale, sio wanaume wale.
Umeona? We katika siku 30, we mwanamke katika siku 30, we huwezi kusimama kidete kama anavyosimama mwanaume. Kubali. We una mapungufu kwa sababu we ni mwanamke.
Bado jana. Wewe hata nyinyi mna mapungufu.
Umeona bana? Kwani alianza kuumbwa nani?
Hata kama umeanza kuumbwa wewe, kwa hiyo kuanza kuumbwa wewe ndo wewe unamnyanyasa mwanamke.
We sijasema unamnyanyasa, ila ni kwamba haki ipi?
Kwa hiyo yuko kumnyima haki yake ya msingi ni kumnyanyasa. Kufanya kazi.
We imeandikwa wapi?
Wewe walikuandika mwanamke asifanye kazi wapi?
Mimi nazaa.
Haijalishi hata kama mimi ndo nazaa. Kumbe unajua kama mimi nazaa.
Sasa
Mimi ninajua kukuzuia wewe usije duniani. Unalijua hilo?
wewe unabeba mimba, wewe ni jukumu.
Wakati huo hiyo mimba hiyo unayosema mimi nabeba mimba, naweza nikaizuia ile wewe usije duniani, unajua hilo?
Hiyo ndio shughuli yako.
Haijalishi. Ina maana ile mimba mimi nitaibeba bila kuwa na mwanaume?
Nimekupa mimba, unabeba
Tumepeana ushirikiano wangu mimi na wewe. Mimi nikizuia ushirikiano wangu mimba itaingia? Haiwezi kaingia.
kwa sababu wachawi.
Wapi? Mchawi anamjua mchawi mwenzie siku zote.
Unaposema unaweza kuzuia ni kwa sababu wewe unakuwa katili.
Amna. Mchawi anamjua mchawi mwenzie siku zote, upo?
Wewe unaujua mwisho wa haya mnayoyafanya?
Wewe unaujua mwisho wa hayo unayofanya.
Naujua ni maangamizi ya dunia.
Basi ukiujua wewe na mimi nitaujua. Hamna maangamizi ya dunia wala ya nini.
Umeelewa? Kwa nini mnatufanyia hivi?
Na nyie kwa nini mnatufanyia hivi? Kutufanya sisi tu tukae ndani tu, ina maana sisi tumekuwa sahani, vijiko, tunalemba kabati ya?
Hivi sisi hivi. Sasa wewe kuna raha zaidi ya kutulia ndani, umewekewa vitu vimetulia, raha kuna umewekewa magari,
Mambo hayo yani yangeanza tokea enzi hizo kweli yangeendelea, lakini nyinyi mnakuja sasa hivi ndo mnaharibu.
kuna raha zaidi ya hiyo.
Nyinyi hapa mababu na mababu na mabibi huko wanafanya kazi wote, bibi babu wote wanafanya kazi.
Walitoka. Wewe bana, hii hapa rafiki yangu hiki kimeo.
Kimeo eh? Tena kimeo.
Kweli mimi nakwambia kwa sababu huyu we mwela gani? Mimi sipata kuona mwela. Mwela watu wa kwetu Lindi sisi soma wako kama hivi. Huyu amepitiliza. Mimi nakwambia amepitiliza. Lakini nakwambia Stephanie, tunaongea wewe unaona kama tunafanya utani, lakini nakwambia ukweli mdogo wangu, wewe ni mdogo sana. Sawa?
Na unakoelekea siko, unajua tena unavyokaza hivyo kwamba unavyopiga sawa, mnaiharibu dunia. Mimi nikwambie kitu kimoja Stephanie, mimi sina tatizo. Tunarudia tena mara nyingi kwenye kipindi hiki huwa tunasema sisi hatuna tatizo wewe ukipelekwa shule, sawa, nenda kasome, ujue kusoma, ujue kuandika, upate maarifa, upate elimu, uelimike, si ndio? Lakini nafasi ya mwanamke ni nyumbani.
Ndio unapojidanganya.
Umenielewa bana? Nafasi ya mwanamke ni nyumbani, na walioishi hivyo wamefanikiwa kwa miaka nenda miaka rudi, utake usitake.
Hakuna kitu Basi ingekuwa hivyo wanawake wanaume wasingekuwa wanaenda shuleni.
Huko nyuma wanawake walikuwa
Kwa sababu mwanamke anaenda shuleni anasoma, mwingine anasoma anakuwa mfanyakazi, uwezo ukategemea katika maisha yako.
wanaume wanawake.
Mwanamke huyu yuko juu tofauti na mwanaume.
Sasa wewe rafiki yangu urudi saa 2 usiku nyumbani, Stephanie,
Nini? Kwani ninaporudi saa 2 usiku narudi ugenini, naenda ugenini au naenda kwangu?
mtoto kalala. Stephanie, mtoto wako anakuwa hakujui.
Haijalishi, natoka asubuhi saa 2 yeye kashaamka, kashaandaliwa, anaenda shuleni na ananiona. Upo.
Unafanya naye saa ngapi homework?
We homework hiyo mimi ya kazi gani tena namfanyisha homework mimi mwanangu? Ina maana nampeleka shuleni naenda kufanya nini shuleni kule?
Hii
Shuleni naenda kufanya nini?
yale mazoezi ya kufanya na mzazi
Hakuna kitu kama hicho kwangu.
shuleni, wewe hujali mambo kama hayo.
Shuleni shuleni, nyumbani nyumbani. Hapa ni kazi kwanza, mambo mengine baadaye.
Hii ndio balaa. Tutaacha kutembea tunaongea peke yetu. Niambie. Haya ndo matatizo ambayo sisi tunayapigania kiukweli kabisa, na kuna wanaume wengi sana ambao wanapata shida kwa kiasi kikubwa sana, miaka nenda miaka rudi, kwa aina ya wanawake wa namna hii. Mimi kiukweli kabisa, muda umekwisha. Yaani mwanamke kama huyu mumewe ndiye awe rais. Huyu anaweza akamwambia mumewe, mimi nataka tutokee kwenye noti. Yaani ile noti ya 10,000 ile anataka yeye na mama yake na nani, kwa sababu anataka kuongoza yeye. Dada Deki, chukua tai. Ondoka. Nyanyuka. Toka, nenda, nenda, ondoka. Ondoka, nyanyuka, toka kwenye kochi langu. Asepa, ondoka. Una maana, kwenda zako. Toka. Toka kwenye kipindi changu. Ondoka kwenye kipindi changu, toka, toka, nenda, nenda, nenda. Toka. Ondoka, nenda, pita, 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 pita njia hii hapa hii. Ondoka. Nenda, kwenda zako. Mwanamke mbishi utafikiri kitu gani?
Wewe mwanaume gani wewe? Uone kwanza.
Toka hapa. Sitaki.
Uone ngani mtu akaenda ndani kama begi. Atanganyiki kwa staili hiyo.
Wanawake hawa wakiwa kwa 200 tu mimi nakwambia.
200 mbona wengi? Tukiwa 10 tu.
Unakufa.
Lo jinsi lenyewe dukani linanunuliwa linavaliwa. Itakuwa mimi.
Hapana.